Mtandao wa Tigo, msikilizaji, tuko nao hapa katika udondozi wa magazeti Radio 1. Mimi ni Othman Suleiman, mwenzangu studioni hapa ni Abdallah Kurwa, na moja kwa moja na kamata gazeti la Nipashe ambalo lenyewe linaongozwa na taarifa ya mapya bwana yaibuka binti aliyedaiwa kubakwa Abdallah.
Okay.
Yule binti ambaye amedaiwa kubakwa yule wa Yombo Dovya yule.
Ndio.
Sasa inatajwa kuna mengine yameibuka. Ehe, kwa huyo binti ambaye amedaiwa kubakwa.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa kuna taarifa ya mtu kama alikuwa amezusha taarifa fulani kwamba amefariki dunia.
Na unakumbuka jana tuliitoa kwenye tulisoma hapa kwenye Kumepambazuka ambao polisi walikuwa wameweka kwenye ukurasa wao wa Instagram.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Ehe. Sasa bwana aliyemzushia kwamba amefariki dunia atiwa mbaroni.
Ndio. Amekamatwa eh?
Amekamatwa.
Safi sana. Vizuri sana hiyo.
Amekamatwa bwana. Alafu ni mtu mzima, ana miaka zaidi ya 50.
Unajua kuna watu ni mtu mzima kabisa.
Lakini ndio hivyo kakamatwa. Na alifanya huo udanganyifu au uzushi.
Kwa hiyo ana simu yake akatoa hiyo taarifa. Niye ndo alianzia kuitoa hiyo taarifa ama yeye pia aliposti?
Yeye ndo alianzisha hilo taarifa.
Mtu mzima mwenye umri wa miaka 50.
Lakini katiwa mbaroni.
Yaani mimi kinachonishangaza ni alichokifanya na umri wake.
Vilingani.
Ah, kabisa. Miaka 50 wewe ni mtu mzima sana ambaye hata mitandao sidhani kama itakuwa ni jambo lako sana.
Ya.
Sio kama utakuwa yani haupo.
Na hata kama utakuwa mitandaoni, tunaamini utakuwa ni mtu wa kufuata zile taarifa za msingi zaidi, sio za uzushi uzushi kama hizi.
Yani tena hata kama unafuatilia taarifa za uzushi, sio wewe kuziweka taarifa za uzushi. Yaani unajua
Basi iko namna hiyo bwana.
ningewishi nimuone.
Kamanda Muliro jana alikuwa anazungumza na vyombo vya habari.
Ndio.
Lakini kwa taarifa nyingine hapa imeandika Samia simulia alivyoumia kupanda bei ya sukari. Unajua kuna wakati fulani sukari hapa ilikuwa ni shida sana. Bei ilikuwa kubwa sana.
Kabisa.
Sasa kuna watu wengine walikuwa wanadhani labda wanaumia ni watu tu wa kawaida.
Kabisa.
Hata rais yeye kama rais alikuwa anaumizwa na kupanda kwa bei ya
Kwa sababu mjadala ulikuwa mkubwa sana. Mjadala ulikuwa ni mkubwa sana kila mahali, kila tukiketi huku bei ni hivi, na unajua sukari ni maisha ya kila siku.
Ndio.
Inahitajika sukari.
Sasa yeye ndo kiongozi nambari moja. Sasa hawezi kufurahia ya mambo.
Ndio.
Namuona Rais Samia Suluhu Hassan hapa akibonyeza kitufe kuzindua rasmi kiwanda cha sukari Mkulazi Mbigiri mkoani Morogoro jana. Habari picha utaona ukurasa wa mbele msikilizaji gazeti hili hapa la Nipashe, Mheshimiwa Rais akizindua hicho kiwanda cha sukari huko Morogoro. Habari picha hiyo inapatikana ukurasa wa mbele, lakini taarifa nyingine imeandika hapa, ripoti huduma za kibingwa yataja magonjwa tishio. Magonjwa tishio ni yapi? Gazeti hili lina maelezo ya kina. Siku 13 ICU za kuokoa maisha yule mtoto ambaye amekatwa koo na house girl.
Bana.
Jana ameonekana rasmi yule mtoto.
Naona anazungumza pale naye na wanahabari.
Bwana.
Da, Mungu ni mwema sana.
Sema daktari wetu vile vile washukuriwe.
Haya kabisa.
Fanya kazi kubwa sana. Amekaa ICU siku 13.
Sio mchezo.
Taarifa iko hapa, ACT Wazalendo yapendekeza mwarobaini migogoro ya ardhi. Msikilizaji, hilo ni gazeti la Nipashe.